Katika wale aliosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu bora mwema ni yule aliyeishi umri mrefu na akafanya mema. Kwa hivyo mjalia mimi na nyinyi tuingie katika kauli hiyo tu watu wema. Mimi nimeishi nafahamu kwa nyuma nyingi au nyote hamjazaliwa hapo. Nafahamu tangu zama za Said Khalifa na mwanawe Said Abdallah na mjukuu wake Said Jamshid. Zama hizo zote kulikuwa kutokea matukio mbalimbali na nafahamu na yamo kifuani mwangu. Baadaye nafahamu tukio la mapinduzi na yale mema yaliyofanywa na rais wa kwanza mpaka kufika sasa rais wa nane huyu, na yote yamo ndani kifua changu nafahamu. Nafahamu mambo ya kijamii, mambo ya kidini na mambo ya kisiasa pia. Na mimi ni mzee wa Zanzibar. Yote hayo nakusanya. Kwa hivyo naunga mkono maelezo yaliyotolewa hapa tokea hutuba mpaka katibu mtendaji, lakini mpaka pamoja na rais alimaliza maelezo yote, hapana haja la kusema, lakini ilibidi kwa kuyashukuru hayo, lazima niseme na mimi nitoe kitu niseme. Maelezo ya rais ndio maelezo yangu. Kahimiza watu wakapige kura kwa amani, na mimi nasema kama kwani kiongozi wa Waislamu Zanzibar hii, na kutakeni Waislamu nyote wa Zanzibar na wananchi wote wa Zanzibar na Watanzania kwa jumla, siku ya mwezi 29 twendeni tukapige kura kwa njia za amani, kwa salama, na tukishapiga kura turudi kama tulivyoambiwa na rais hapa, bila kufanya taashiri yote ya kuvunja amani au kuondoa utulivu au kuondoa uaminifu. Tukishapiga kura tukae nyumbani kusikiliza matokeo, tutazame Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomjalia matokeo, tuyashukuru, tusubiri matokeo. Yule atakayejaliwa na Mwenyezi Mungu ndiye atakayemsikiliza, atakayetokea na atakayetokea majibu yetu wakati huo kumtii na kumfuata na kufuata amri zake kama tulivyoagizwa katika Uislamu. Wala tusiwe tayari kusema tuingie barabarani tutafanya maandamano. Yaani mambo Kiislamu ni haramu, hayafai kuyafanya, na sisi tuepuke na tujue kwamba baada ya maisha haya tulionayo kuna, kama alivyosema katibu mtendaji, kuna maisha akhira ya kudumu, sio miaka 20, 30, 40, 50, 100, hapana, ya kudumu, imma nar wa imma aljanna. Kwa hivyo tujiepushe mambo yote yanayopeleka mtu kwenda kwenye nar, moto, na tujipambe na tujivike mambo yote ambayo yanampeleka mtu kwenye pepo. Kwa hivi haya ndio wosia wangu kwa ufupi, naomba musikilize na naomba mufuate ili tuweze kufanikiwa katika nchi yetu hii iwe ya amani kabla ya uchaguzi hivi sasa na ndani ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Allahumma as'aluka bismika al-azam alladhi idha su'ilta bihi a'taita wa idha du'ita bihi ajabta an taj'al 'abdaka Hussein Ali Hassan Mwinyi, an tahdi qalba 'abdika Hussein Ali Mwinyi ila al-haqqi wa ila sirati mustaqim fa innahu la yahdi ila haqq illa anta. Allahumma ya rabb as-samawati wal ardi nas'aluka tuqa wal huda wal afaqa wal ghina. Allahumma nas'aluka fi baladina hadha al-amna wal imana. Allahumma ij'al sha'ba Zanzibari mutahabina mutawadina mutamassikina mu'tasimina bihablika jami'a wala natafarraq. Allahumma hadina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridaka waj'alna man wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka.
Allahumma ij'alna mimman yuqalu lahum ya ayyatuha an-nafsul mutmainnatul irji'i ila rabbika radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Wa sallallahu ala